Ni siku chache tangu mwalimu wa shule ya Mtakatifu Florence kutuhumiwa kujihusisha na vitendo vya uzalilishaji wa kijinsia kwa wanafunzi wake, ambapo suala hilo limemsukuma Waziri Profesa Ndalichako kuzitaka shule zote kuhakikisha zinazingatia ulinzi ili kuepusha vitendo hivyo, huku akisisitiza kuzichukulia hatua kali za kisheria shule zote ambazo zitakiuka agizo hilo. Waziri Ndalichako amesema kuwa kuna baadhi ya shule ambazo hazizingatii ulinzi kwa wanafunzi pindi wanapokuwa shuleni, ambapo amesema kuwa atachukua hatua kwa shule zote ambazo hazina ulinzi kwa wanafunzi wao.
Nitumie nafasi hii kukemea vikali vitendo vya udhalilishaji ambavyo vinafanywa na baadhi ya shule, walimu katika shule zetu. Tumeshuhudia shule ya sekondari ile ya St. Florence ambayo mwalimu anafanya vitendo vya udhalilishaji. Serikali haiwezi ikavumilia vitendo vya namna hiyo, na serikali pia haiwezi kuvumilia kuwa na shule ambazo hazihakikishii watoto usalama wao. Unajiuliza katika akili ya kawaida, yani shule inampangia mwalimu wa kiume kuwasindikiza mabinti. Kuna taratibu zetu za kulea watoto. Kwa hiyo ni jukumu la serikali kuhakikisha usalama wa watoto wanapokuwa shuleni, na niwahakikishie Watanzania kwa ujumla kwamba serikali itahakikisha kwamba yoyote yule ambaye anafanya vitendo vya kuwadhalilisha watoto shuleni, serikali itachukua hatua kali. Na niwahakikishie Watanzania kwamba swala la St. Florence la shule ile, wanafunzi wale ambao walikuwa wanadhalilisha watoto kijinsia linafanyiwa kazi na vyombo vya dola, na baada ya uchunguzi huo serikali itaweza kusema hatua ambazo zitachukuliwa, lakini niwahakikishie kwamba zitakuwa ni hatua kali.
Katika hatua nyingine, Waziri Ndalichako akawataka wanafunzi kujikita zaidi katika nidhamu na maadili, ikiwa ni njia mojawapo ya kuwasaidia kufaulu kwa kiwango kizuri katika masomo yao.
Niwasisitize wanafunzi wote kuzingatia nidhamu na maadili ya taifa letu. Nchi yetu ina utamaduni wake. Kwa hiyo vijana, tuache kuiga utamaduni wa watu wengine. Tuwe wazalendo, tulitambue taifa letu na tuishi kwa maadili ya taifa letu la Tanzania. Ni muhimu sana vijana kutambua kwamba nchi yetu inawategemea ninyi vijana sasa na hata baadaye.
Pamoja na mambo mengine, Waziri Ndalichako amewaagiza wakuu wa shule pamoja na kamati za shule kuhakikisha wanaweka mikakati thabiti ya kitaaluma itakayowasaidia wanafunzi kufaulu masomo yao. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.